Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado yamekuwa ni mengi sana baada ya NJ kuonekana bwana wanamvisha Pampers wakati ni mtoto kidogo umri wake mkubwa. Unaona bwana NJ kuonekana Diamond Platnumz akimvisha Pampers imekuwa ni mjadala mkubwa huku watu wanazungumza yao, na mimi nikaona si mbaya, wacha nikusogezee mwanafamilia wa Together Online ili uweze kusikia watu wanasema nini. Kuna wengine ambao wamesema kwamba hizo sio Pampers za kawaida, hizo zinaitwa pull-ups. Manake ni za kujifunza kutojikojolea na kujisaidia pia haja kubwa, I think. So kama mtoto akijisikia kujisaidia, manake awe anasema anafunguliwa then anaenda kujisaidia kwenye poti. Unaona bwana. So yeah. Lakini kuna wengine ambao wanasema ni Pampers za kawaida na nini na vitu kama hivyo. Kwa sababu kwamba hiyo ndo tofauti ya maskini na tajiri. Hiyo inaitwa pull-ups kama mtoto anajifunza kutojikojolea. Lakini ndo wasimkawishe kuvaa mibukta. Huyu akaja akasema kwamba shida yenu nini jamani? Kwa sababu kwamba zinaitwa pull-ups, sio Pampers hizo. Zinamsaidia kujifunza kuvaa chupi na kuvua na kwenda kwenye pot. Akaja akasema mtoto ana ukubwa gani kwani? Kwa sababu kwamba kumbe Tanasha yupo, nimesikia kisauti chake. Kwa sababu kwamba mtoto kafanana na babake hadi raha. Kwa sababu kwamba the real question is why kila mmoja anamwangalia huyo baby? Hakuna privacy. Mbona hakuna haya? Kwa sababu kwamba stage ya ukuaji kwa mtoto zinapaswa kuendana na stage na changes zinazoashiria mtoto anakuwa vizuri. Yakaja akasema mbona huku Ulaya tunawavisha, shida iko wapi? Kwa sababu kwamba sio mkubwa huyo, bado ni mdogo sana. Kwa sababu kwamba Diamond, I'm here looking for a job, nipe hiyo kazi ya kumlinda Nasibu. Kwa sababu kwamba Tanasha anaongea namsikia hapo. Kwa sababu kwamba Tanasha katulia mwenyewe. Kwa sababu kwamba sema dogo janja sana Mnyamwezi. Kwa sababu kwamba imagine wanaenda, anasemaje huyo? Anasema imagine wanaenda safari, kwa nini asivai Pampers? Inaweza ikatokea kubanwa mkojo na tumbo kuchafuka, sio ajabu, pia ni pesa inaruhusu. Kwa sababu kwamba huyo Tanasha yuko kando ametulia, baba anahangaika na mtoto. Kwamba Tanasha bwana yuko kando ametulia, alafu baba anahangaika na mtoto. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kawaida tu jamani, umri wako unafaa kumvishwa Pampers. Umri wako, umri wake. Kwa sababu kwamba ni wa kwenu, mmekazana Pampers, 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 ni wa kwenu. Yakaja akasema ana ukubwa gani, mbona ni mdogo, acheni ushamba. Kwa sababu kwamba rich kids. Kwa sababu kwamba mamake mzungu, kwa hiyo wao hawawezi kufanya hilo kwa ghafla. Kwa sababu kwamba yanawahusu nini jamani? Kwa sababu kwamba mashallah, Allah muhifadhi na Asadi awe mtoto mwema, amen. Kwa sababu kwamba shida kizungu wangelikuwa wanaelewa asingevaa. Anasema hasa watajuaje kama anataka kujisaidia? Eti wangekuwa wanaelewa Kiingereza wasingemvalisha. Lakini kwa sababu hawaelewi Kiingereza manake wacha tu wamvalishe. Kwa sababu kwamba watu wote jamani wanamvesha, sio mtoto akageuka mfalme. Kwa sababu kwamba hivi Mama Dangote kamsahau alokuwa mumewe Abdul. Kweli kabisa, hivi ni sawa kabisa kumlelea mtoto mpaka akakua, ama kweli tenda wema uende zako. Mwingine akaja akasema jamani hamuoni kaka kwa nyuma? Mwingine akaja akasema kwamba mbona mkubwa Pampers ya nini tena jamani? Mwingine pia akaja akasema wamemdekeza sana. Wa kwangu aliacha kujikojolea na miaka 2 analala bila Pampers. Huyo jibaba zima si atajikojolea mpaka chuo. Yakaja akasema anafanya matangazo huyo. Kwa sababu kwamba bibi hapo anatamani yeye ndo angevishwa nguo na mwanae, bibi Kiranga huyo. Kwa sababu kwamba hivi hizi picha mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba we mbona una zandani kabisa.
Umetega kamera na unachungulia getini. Okay. Yakaja akasema ndio maana wanaume wengi siku hizi hawana nguvu za kiume, vidudu utotoni, kwamba hawana nguvu za kiume, vidudu utotoni, havipumui, na kurefuka, vinabaki kibamia vifupi. Yakaja akasema watu mna midomo sana jamani, hamjui Pampers kwani akivaa anakuwaje? Hebu acheni ushamba wa mtaani. Kwamba wameweka umri wa kuvaa Pampers. Mbona zamani, mbona za watu wazima zipo, sembuse mtoto? Kama mnakera sana jamani na maisha ya watu, kwani ya kwenu wamewashinda. Yakaja akasema kwamba mnaosema mtoto mkubwa mnashangaa nini? Wa kwangu atavaa hata kama akiwa na 7 years. Kwa sababu kwamba mkubwa kwako wewe, kwa mzazi wako, lakini kwa wengine bado ni mtoto. Kwa sababu kwamba hii ndo tofauti ya maskini na tajiri, inaitwa pull up. Kama mtoto wako anajifunza kutojikojolea, kwamba kama mtoto wako anajifunza kutojikojolea, lakini ndo wasimkawishe kuvaa mibukta. Mwingine pia akaja akasema kwamba shida yenu nini jamani, mwacheni mtoto akae. Mwingine akaja pia akasema kwamba bibi yake anavyoshangaa kama kapoteza. By the way, huyu hapa anasema kwamba hiyo Pampers inaitwa pull up. Hiyo unavishwa kama unajifunza kutojikojolea. Mimi ndo nasikia leo hii kwamba bwana Pampers inaitwa pull up na inavalishwa kwa mtu ambaye anajifunza kutojikojolea. Mwingine pia akaja akasema kwamba, anasema kwamba zinaitwa pull up, pull ups. Anasema sio Pampers, zinamsaidia kujifunza kuvaa chupi na kuvua na kwenda kwenye pot. Akaja akasema cha ajabu nini sasa jamani? Cha ajabu nini sasa jamani? So huyu hapa naye amekuwa ni wa pili. Anasema kwamba hizo Pampers zinaitwa pull ups. Ni za kujifunza kutojikojolea na kwenda kwenye pot. Mwingine pia akaja akasema kwamba wakiwa vibamia si shida hiyo, si shida hiyo jamani. Kwa sababu kwamba mtoto ana ukubwa gani huyo? Kwa sababu kwamba Tanasha yupo, kumbe kisauti nimekisikia. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wembe bro subscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.